Akizungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi katika Ikulu ya Pagali, amesema kupanda kwa gharama za maisha kunachangiwa na matatizo katika uchumi wa dunia zikiwemo vita, kupanda bei kwa bidhaa za nje na baadhi ya mataifa duniani kuzuia kuuza bidhaa zao kwa mataifa mengine. Hivyo Dr. Mwinyi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itafanya kila linalowezekana kustawisha uchumi na hali za wananchi.
Wafanyabiashara tumewaita, wanasema tani moja ya mchele iliyokuwa ikinunuliwa kwa dola 350 sasa hivi ni dola 700. Maana yake imepanda mara mbili. Ukiufikisha ule mchele mpaka hapa Unguja na Pemba, lazima gharama yake itakuwa kubwa. Ushuru haujapandishwa na serikali. Kama kuna kitu tumefanya, tumeshusha. Maana ule wa sukari tumeuondoa kabisa ili tuweze kuhimili hali ya maisha. Usafiri wa kutoka nje kuja huku umepanda mara mbili vile vile. Usafiri wa kutoka Unguja kuja Pemba umepanda, ndio maana hali iko namna hii. Kama serikali tunajitahidi kuzungumza na wafanyabiashara kupunguza ushuru ili hatimaye tuweze kupunguza gharama za maisha.
Akizungumzia tatizo la bandari ya Mkoani na hali ya kupanda kwa bei za bidhaa nchini, Dr. Mwinyi amesema serikali ina nia ya kuleta meli ya moja kwa moja kutoka bandari ya Mombasa hadi bandari ya Mkoani kwa lengo la kushusha bidhaa ili kupunguza gharama za maisha na mfumuko wa bei za bidhaa, huku akiwaomba wazee hao kuendelea kuiombea nchi ili iendelee kuwa na amani.
Kwa sababu watu wanaweza kudhani labda bidhaa zimepanda bei kwa sababu kuna ushuru umeongezwa. Si kweli. Bidhaa zimepanda bei kwa sababu bei za nje zimekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa. Usafiri wa kutoka huko unapotoka kuja hapa, ule usafiri umepanda bei. Usafiri mwingine wa kutoka Unguja kuja Pemba kwanza haupo, ukiwepo wa mashaka. Sasa haya yote ndio yanasababisha hali ya maisha kwa juu. Lakini nikasema vile vile sisi kama serikali, haya yaliokuwa ndani ya uwezo wetu tutajitahidi. Ndo haya ya kutoka Unguja kuja Pemba. Hivi karibuni hii bandari ya Mkoani itaweza kuleta vitu kutoka Mombasa moja kwa moja. Kusiwe na sababu ya kupita Unguja tukaongeza gharama. Hiyo itapunguza, na hiyo mipango ipo na inshallah tutaikabidhi hivi karibuni kwa watu watakaoweza kuleta meli kutoka Mombasa kuja Mkoani kupunguza gharama.
Wazee hao wamempongeza Dr. Mwinyi kwa hatua kubwa ya maendeleo iliyofikiwa nchini ndani ya muda mfupi.
Sisi wazee wako tuna furaha kubwa sana ya wewe kutuita sisi na sisi tukapata kuonana na wewe. Kwa hayo machache nakwambia karibu sana.
Mema yote tuyachukue, mabaya tuyapuuze na tuyazike. Umefanya mheshimiwa, na nihitaji machache tu. Uliporisi hivi juzi kiti kutoka kwa Dr. Shein, alikuwa ajenga mabarabara, ajenga maskuli, lakini wafanya mara tatu kuliko alivyofanya yeye. Kubwa zaidi aliasisi kitu cha kuwathamini wazee kuwapa 20,000. Ulikuja mara moja unusu. Hongera mheshimiwa. Unawalipa shilingi 50,000 wazee kila mwezi, hazita mbadala, hazita tofauti ya siku. Apokee 15 ile ile, apokee tarehe 20 ile ile, hakuna siku ndio leo, hapana. Hakuna nchi kwa Afrika inalipa wazee shilingi 50,000, hakuna.
Muntari Ngoma, ZBC.